Leo tutakwenda kuzungumzia vitu vitatu vya kuzingatia unapohitaji kufanya uwekezaji. Watu wengi wamekuwa wakisisitiza fanya uwekezaji, fanya uwekezaji, fanya uwekezaji. Sasa leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu muhimu ambavyo unahitaji kuvizingatia kabla ya kufanya uwekezaji wa aina yoyote ile. Unapowekeza kwenye vitu ambavyo hujazingatia mambo haya matatu ambayo tunakwenda kuyazingatia, unaweza ukapata hasara au unaweza usione faida ya uwekezaji. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kabla ya kufanya uwekezaji, angalia ukuaji wa thamani wa hicho kitu unachotaka kuwekeza. Mfano na fedha zako unahitaji kuziwekeza. Sasa angalia kitu gani nikikiwekeza kitaendelea kukua thamani, kila kukicha kitaendelea kupanda thamani. Usiwekeze kwenye kile kitu ambacho kinaweza kikashuka thamani. Unapowekeza mtaji wako au unapowekeza fedha zako kwenye kitu ambacho kinashuka thamani, unaweza kujikuta pesa yako umeipoteza. Pesa yako uliyowekeza haitarudi na faida hautaipata. So unapohitaji kufanya uwekezaji, hakikisha unaangalia kile kitu ambacho thamani yake haitashuka, kila kukicha itaendelea kupanda. Vitu hivyo ni kama kiwanja. Unaponunua uwanja, unaweza kununua labda kwa 50,000. Kadri siku zinavyoenda, thamani yake inapanda, thamani yake inapanda. Kwa unapokuwa umewekeza kwenye kiwanja, hapo unakuwa umewekeza mahali salama, kwa sababu kiwanja hakiwezi kushuka bei. Kiwanja kila siku kinapanda bei. Tunaona baadhi ya maeneo walinunua kwa 100,000, 200,000, sasa wanauza hadi kwenye bilioni 1, bilioni 2 maeneo huko Kariakoo. Sasa na wewe inatakiwa ufanye uwekezaji kwenye kile kitu ambacho unaamini thamani yake haiwezi kushuka. Kitu cha pili cha kuzingatia, uzalishaji wa faida. Je, kitu hicho unachowekeza kinaweza kuzalisha faida? Kama hakiwezi kuzalisha faida, achana nacho. Mfano umewekeza kwenye kitu hakiwezi kuzaa faida, yani tu hela yako umeweka, kama umeweka 50,000, inakaa 50,000 hiyo hiyo, miaka nenda miaka rudi ni 50,000. Haitakiwi uwekeze kwenye kitu cha namna hiyo. Wekeza kile kitu ambacho kila kukicha kinazaa faida, kila kukicha kinazaa faida, kila kukicha kinazaa faida. Mfano nimetoa kiwanja. Kiwanja ukiwekeza 50,000, si kwamba itakaa 50,000 miaka yote, no. Kama umewekeza 50,000 ndani ya miezi 6 au miezi 7, ukikiuza bei itakuwa imepanda na thamani itakuwa imepanda, kwa faida yako nayo pia itakuwa imepanda. So unatakiwa uwekeze kwenye vitu ambavyo vitaendelea kuzalisha faida, kila kukicha vinazalisha faida. Usiwekeze kwenye kile kitu ambacho kama umewekeza milioni 10 na kama milioni 10 miaka nenda miaka rudi milioni 10, ukigeuka nyuma ukigeuka ukiangalia milioni 10. So hakikisha unazingatia hilo. Jambo la tatu la kuzingatia, hakikisha huo uwekezaji uliofanya ni vyepesi kugeuza kuwa fedha cash. Kuna baadhi ya uwekezaji ukifanya ni vigumu sana kugeuza kuwa cash. So inatakiwa uwekeze kwenye kile kitu ambacho ikitokea dharura au ikitokea emergency ya ghafla inahitaji labda pesa, unageuza ule uwekezaji uliofanya unakuwa pesa, unatatua hiyo changamoto ambayo imetokea au hiyo dharura ambayo ilikuwa imetokea. Usiwekeze kwenye kile kitu ambacho inakuwa ni kigumu sana kukibadilisha kuwa fedha cash. Hayo ndio mambo makubwa matatu ya kuzingatia pindi unapotaka kufanya uwekezaji. Endapo utazingatia kwa ukamilifu hayo niliyokuelekeza, utaweza kufanya uwekezaji wenye faida, uwekezaji wenye tija, utapata faida mara 100 ya kile ulichowekeza. Asante sana mpendwa mtazamaji, naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kujifunza vitu mbalimbali. Asante.